Serikali ya kaunti ya Kilifi imepiga marufuku uuzaji na utumiaji wa Muguka siku moja tu baada ya kaunti ya Mombasa kutangaza marufuku sawia na hiyo ya kuifanya kuwa kaunti ya pili katika eneo la Pwani kukomesha biashara hiyo. Hatua hii inajiri huku watu 12 wakikamatwa katika maeneo ya Miritini na Mwakirunge walipokuwa wakijaribu kuingiza mmea huo katika kaunti hiyo. Ripota wetu Ann Mburu ana maelezo zaidi.
Mtu ashatuma pesa zake tayari kwa mkulima huko, anangoja mzigo wake, anaambiwa mzigo ufiki. Pesa zaenda kutoka wapi tena? Ama tukitoka tukimaliza tuende tukashike watu ngeta.
Wengine wanachukua loan hapa kwa Muguka.
Kweli mama.
Wanalipia watoto school fee na loan hapa hapa.
Mama, mwaga shida yako yote.
Wanachukua Shylock, pesa ya Shylock wanasomesha watoto naye.
Kweli.
Wakilipa na pesa ya Muguka. Itakuwa leo hii wanafungiwa. Hao watu wataenda wapi? Hao watu watakula nini?
Si hapa tunapika chakula na watu wa Muguka ndio customer wetu kwa wingi. Sasa leo sijui wasipokuja kuuza hiyo Muguka na ndio customer wetu, hatujui chakula tutapeleka wapi.
Huu mwaka hatujafika hata nusu mwaka, lakini idadi ya watu ambao wanahitaji usaidizi katika hali ya maradhi ambayo kwamba ni ya kufyetuka akili, katika hali ya maradhi ya kuwa unategemea haya Muguka, idadi yake imepanda zaidi ya mara mbili kuliko hivyo ilivyokuwa mwaka jana.
Tuseme kaunti inasema kuna riabo, watu wamepelekwa nini riabo ati wanakula Muguka. Mbona Embu hakuna watu ambao wamepelekwa riabo ya Muguka? Meru hakuna watu wamepelekwa riabo ya Muguka? Ni hapa Mombasa peke yake. Waseme secret yenye wako nayo concerning watu wa Muguka ama miraa. Kama kuna biashara zao zimekuwa chini, waseme ukweli, waache kudanganya sababu hapa wananyima watu wengi sana haki hapa.